Kuna wanyama wengi katika historia ya dunia, lakini mmoja kati ya wanyama inawezekana ambao unawaogopa kila siku ni simba. Akiunguruma lazima uogope. Lakini kitu ambacho haukifahamu, duniani kuna wanyama wengi sana ambao wana sifa mbalimbali. Inawezekana haufahamu eh? Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo kuna mmoja kati ya mnyama ambaye nitakufahamisha na utaenjoy sana kuweza kumfahamu. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Duniani kuna wanyama wenye kutisha sana ambao hata ukiwatizama ni lazima utawaogopa, lakini kuna wengine wanafurahisha na wanachekesha sana. Ni kama washenzi fisi, wakikuona wanakuchekea, ukiwachekea wanakuuma. Wana tabia hizo hao washenzi. Lakini pia kuna mnyama anayefahamika kama kaka kuona, yani brother to see. Huyu mnyama wanasema eti ukibahatika kumuona wewe una bahati. Siku hiyo kama mvua isiponyesha, basi unaweza kuokota bonge la dili. Unaweza ukanufaika na dili lolote lile katika maisha yako. Wanasema ukimuona mnyama huyu wewe una bahati sana. Sasa inasemekana baada ya kujaribu kumuua kwa kumpiga risasi kaka kuona, risasi ilidunda na kumrudia mwenyewe usoni. Ilikuwa ni mwaka 2017 huko Marietta, Georgia, US. Jamaa huyo ambaye hakutajwa jina lake, lakini alijaribu kumpiga risasi tatu mfululizo na moja iliweza kumrudia mwenyewe shavuni, lakini hakuweza kufariki. Inasadikika kwamba kaka kuona ni moja kati ya wanyama na ni mnyama ambaye ana ngozi ngumu sana isiyoruhusu hata risasi kuweza kupenya. Japo hii inaelezwa ipo katika jamii fulani ya kaka kuona kati ya jamii zao zipatazo 20. Sio kaka kuona wote unaweza ukawatandika risasi na risasi zikadunda. Na hayo ni baadhi tu ya maajabu ya moja kati ya species ya kaka kuona hawa, ama aina mojawapo ya kaka kuona hawa ambao ukiwatandika risasi hata ufanyaje haiwezi ikapenya katika ngozi zao. Wana ngozi ngumu sana kama vigimbi vya Wanyakyusa. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tunasema karibu sana. Enjoy kila siku makala nzuri, utafahamu mambo mengi sana. Lakini pia mimi nafurahi sana kuwa nasi siku ya leo na kushukuru kwa muda wako kuweza kunitegea sikio na kutizama video hii. Tizama chini ya video hii kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Hapo kesho tutakuwa tuna nini? Mimi sijui, ila itakuwa surprise ya kuweza kukufahamisha na kukupa mengi sana ambayo inawezekana ulikuwa haujajui. Karibu sana.